Asante.
Kibaya zaidi imani za kishirikina
Tupo.
Nyanya,
Nyama ya binadamu tamu kisha yake damu.
nyanya,
Nyama ya binadamu tamu kisha chake damu.
nyanya.
Nyama ya binadamu tamu kisha chake damu.
Habari za hapa?
Nzuri. Karibu.
Asante. Vichilendo vipi, yupo?
Hapana, hayupo.
Ah, kaenda mbali au?
Sielewi hata alipoenda, maana ametoka mapema asubuhi kaondoka.
Ah, basi mimi nikwambie tu ukweli na mwana, maana mficha malazi kifo mumbua, wahenga walisema, na nina marefu aliyokosa ncha, kila lenye mwanzo lina mwisho wake. Mimi nikwambie tu ukweli na mwana, mimi Sulia, mimi unavyoniona katika tumbo la mama yangu sisi tulizaliwa hao mapacha wawili, mimi Sulia na mwenzangu Suleji, mimi Kulwa yule Doto. Pacha wangu huyo katika kuhangaika, katika kukua kuhangaika na maisha haya, basi tukajikuta tumepotezana. Mimi ndo nikatokeza miole hii, yeye akaenda huko mjini huko, na pacha wangu huyo ndo yule mgeni alokuja kijijini hapa, yule anayewindwa ndo pacha wangu mimi. Sasa amefika hapa, kila mtu anamuongelea kwa ubaya, mkuu wa vijana anamuinda kila mtu, yani anamuona tu mtu mbaya tu. Sasa mimi kama pacha wake, na ukiangalia tulipotezana miaka mingi, siwezi nikamuacha, damu nzito bwana kuliko maji. Ikabidi mimi nimkumbatie pacha wangu katika kukaa naye. Sasa na mimi naonekana mbaya sasa. Tulikuwa tunazulula zulula huko katika kumficha ficha, basi ikabidi nimwambie aende nyumbani, nikamwelekeza njia, nikampa na nguo zangu zi. Nafika nyumbani hivi sinkuti. Nikataka nije kwa Bichilendo hapa niangalizie, lakini pia lengo kubwa amwapishe amwhalalishe kwa kijiji cha Miole hichi, kila mtu anjue kama yule pacha wangu mimi Sulia, yule anaitwa Suleji, ili kila mtu anjue, sababu sasa anaongelewa kwa ubaya. Sasa sijankuta, ndo nimekuja kwa Bichilendo aniangalizie,
Sasa haonekani, itakuwa kaenda wapi?
ndo sijajua.
Lakini mkuu wa vijana amekuja hapa sio muda. Amekuja amekasirika. Maana ameibiwa zana zake, simu, usinga pamoja na mkuki. Kwa hiyo sasa hivi ni mweupe. Kwa hiyo nadai anawashuku nyie watatu, wewe, huyo pacha wako pamoja na Waka. Anahisi nyie ndo mmebeba hizo zana zake. Kwa hiyo akachukua panga hapo kaondoka nayo ili aende akajihami huko kama zana yake ya kupambania. Maana sasa hivi kama mweupe hana chochote. Kwa hiyo sasa yani mnatafutwa. Kwa hiyo kuweni makini. Sasa unavyosema hivyo sijui humuoni nyumbani. Itakuwa au amemfikia.
Aja maji kisha mwagika yazoleki, maji kisha mwagika yamemwagika.
Hamna, usikate tamaa, pengine bado hajamfikia. Wahi ukamsaidie.
Mimi natokea nyumbani huko huko sijankuta, nimekuta uji tu na uji wenyewe ulivyokaa kama umemwagika fulani hivi, vitu vimetitinganya, vimemwagika mwagika, kuonyesha chamuua pacha wangu. Nimemkosea nini mimi? Kwa nini amuue? Sisi tumezaliwa wawili tu kama mboni ya macho. Mimi na pacha wangu tuko wawili tu na bwana. Leo hii anamuua pacha wangu, kanikosea nini? Amemuinda we, amuua amekosa tibena mkata kichwa.
Hamna, hebu usikate tamaa mapema. Wewe wahi nyumbani, pengine bado hajamfikia yule. Hem, nenda kamsaidie.
Hata nikiwa nyumbani sawa na hakuna, hamna mtu. Mimi ndo maana nikataka Bichilendo niangalizie alipo, kama amekufa nijue, kama ni mzima nijue, kama chala nyama nijue mimi. Sasa mama yetu tukiwa wawili tu sisi. Sawa sawa, mimi naenda.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja.
Mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho.
Ndugu yangu, yani hapa nilipo nimevurugwa, yani hata sielewi. Yani sielewi kabisa cha kufanya.
Kisa nini?
Yani hacha tu. Kuna mchawi hapa alikamatwa kijijini ulivyoondoka kwenda mafunzoni. Alikuwa amekamatwa na kina Kisauti. Sasa basi nikasemaje? Niende nikamtoroshe. Nikaenda bwana, nikatumia nguvu zangu zote. Nikaenda kumtorosha yule mchawi, nikamficha kwangu. Umeona? Nilivyomficha kwangu nikasemaje? Inabidi wewe aje kuelekeze kila kitu kwa sababu yule anajua vitu vingi sana na ana nguvu kubwa ya kichawi. Na nilijua yani angekuongezea nguvu ungeondoka katika hicho cheo cha ukatibu ukaingia kwenye cheo cha uwenyekiti na ungetamba sana hapa kijijini.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa umeficha mtu ndani?
Ndiyo, nilikuwa nimemficha ila kwa faida. Yani hapa nilipo, yani hata sielewi cha kufanya kwa kweli. Sielewi, nimevurugwa. Na alikuwa hana nguvu yoyote ile ya kupaa. Nadhani kile kitu ulichokileta atakuwa amekitumia hicho hicho kuondoka nacho.
Au wakati nakuja kukiweka aliniona?
Itakuwa. Yani itakuwa kabisa.
Yani hapa paka akili imeniisha, yani nguvu paka nguvu zimeisha. Kwa hili naomba tusilifumbie macho kabisa. Naomba kwa taarifa kina Kisauti, leo hii hii tukutane ili jambo tulifanyie kazi, tujue sehemu alipoenda. Naomba ukafanye hiyo kazi.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja, awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Miole imekuwa ni ardhi
Chinyimba. Chinyimba.
mbalimbali Mingoyo, tushikamane kupeleka gurudumu mbele. Mariamu,
Ndo mimi Suria. Licha ya kutusaliti sisi, lakini mimi siwezi kusaliti wewe. Na katika ardhi yetu ya Mingoyo hakuna usaliti ndani yake. Ila acha nikwambie tu moja kwa moja, mimi niko hapa, nitapigania vita yangu mimi na wewe. Na kuhusu huyo mkuu wenu wa vijana, nimemweka hapa. Nimemweka hapa. Huo uchawi wake, sijui mikuki yake, sijui nyonzoa yake, vyote nimeshavichukua na nishavituma katika ardhi yetu ya Mingoyo.
wewe ndio ulichukua zana zake. Sasa we umefikaje fikaje hapa? Maana hapa hatari, umefikaje fikaje lakini?
Moja kwa moja naweza nikasema wewe ulilewa. Maana baada ya kufika katika ardhi hii ya Miole, ulisahau kabisa ardhi yenu ya Mingoyo. Ila acha nikwambie tu moja kwa moja. Huyo mkuu wenu wa vijana, nimemweka hapa. Hapa. Hapa ana nguvu tena. Ana nguvu tena. Kuhusu swala sijui wewe uwe na hofu, sijui kufanyaje. Nashukuru sana. Baada tu ya kukamata kwenye hii ardhi yao, imekuwa ni sababu ya mimi kuchukua vitu vyetu kirahisi, vitu nilivyotumwa.
Kumbe wewe ndio mchawi walikukamata. Hata siku zote hizi kumbe uko Miole hii jamani, mimi sijui chochote. Sawa, lakini mimi sikulewa sifa. Mimi baada ya kutoka Mingoyo kutumwa hapa, miaka yote mimi nashindwa kuondoka hapa sababu ameniwekea vizingiti kwenye mipaka yote, siwezi kuruka wala kupaa kurudi nyumbani. Ndio maana ikabidi tu nikae. Sasa nitafanyaje? Maana nikijaribu tunaweza nikafa. Ndio ikabidi tu nikae, niogope tu kama nilipoteza kumbukumbu katika ardhi yao hii.
Lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Lakini tu hadi sasa hivi mimi kuja kwangu hapa mwenzio nilikuwa nakuja kumwangalia Suleji. Suleji katokea mjini amekuja hapa anafanya kazi ya kuwindwa kama kuku usiku na mchana. Hadi sasa Suleji mimi sijui kama yuko hai, sababu mkuu wa vijana anamuinda na panga, maana alijua vitu vyake hivyo nimechukua mimi au Suleji, na anasema Suleji alikuja kumpokonya cheo chake. Kwa ndo nikaja kumwangalia hapa, maana hayupo pacha wangu simuoni.
Wala usina hofu, tuondoke. Tuondoke.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku.
Mingoyo nguvu moja.
Ai wewe. Ah, kibaya zaidi, imani za kishirikina zimewaja.
Muone kwanza. Unakaa unahangaika hangaika, unahangaika hangaika, huna pa kwenda, huna pa kuelekea. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtoto mdogo sana. Yaani wewe ni mtoto mdogo, ni kama sisimizi anayepita katika njia nyembamba, haina mwelekeo wowote.
Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho.
Wewe si Sulia wewe?
Safari hayo. Ndo mimi ulitakaje ngoma kutoka Mingoyo, unasemaje sasa?
Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Ndo mimi Sulia. Mwangalie kwanza alivyochoka choka, kama chizi sio chizi, kichaa sio kichaa, ona alivyovaa sasa hivi. Unachanganyikiwa nini sasa? Wewe si mkuu wa vijana unajiita Miole. Endelea sasa. Miole imekuwa ni ardhi.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua kwamba aliyechukua hivyo viuchafu uchafu vyako, hivyo vimautakataka yako, unamjua aliyechukua? Ni mimi hapa. Mimi ndio niliochukua huo uchafu wako na nimeshauchukua na nishauagiza katika ardhi yangu ya Mingoyo. Sisi ni nguvu moja, unatuona sisi hapa. Sisi wawili ni nguvu hiyo moja. Yani hapa tu kwanza yani huo uchafu wenu tumeenda kuangalia huko teknolojia mnayotumia. Teknolojia ipo chini sana, ipo chini. Sijui mnatumia teknolojia ya aina gani nyinyi. Na hakuna kitu chochote mnachoweza kututisha sisi. Mtoto mdogo kama wewe. Hamna hata kujifuta makamasi ya mwezi afu mnakaa mnatutisha tisha. Eti uchawi, uchawi, uchawi gani nyinyi?
Leo kwa ndogo kama sisimizi. Unasemaje sasa? Wewe si mkuu wa vijana. Kazi kuja kunichipa chipa nkwala. Wewe mmezaliwa mapacha. Sasa nataka nikuhakikishie tumezaliwa mapacha ndio. Unasemaje sasa?
Kwa hiyo mmeungana kuchukua vitu vyangu, si ndio?
Sote kuungana. Sisi ni wakazi wa Mingoyo. Hivi unadhani mimi nimekuja kwenye ardhi yenu nikae ardhi gani iliyo kwa haina rasilimali yoyote? Haina madini, haina vitu vya thamani, haina chochote. Hata teknolojia yenu ya uchawi tu iko nyuma kichizi yani. Unasemaje sasa? Utanifanya nini? Nilikuwa nakutii tu mimi nakuigizia, nilijua tu siku moja mkombozi atakuja kunikomboa.
Na hauna chochote cha kuweza kututisha sisi, maana tumekamilika. Sio kiuchawi mpaka kinguvu cha hali ya kawaida. Sasa utatufanya nini wewe? Muone kwanza.
Aha. Najitaja huyu.
Haya, simama sasa. Kitete cha nini? Simama sasa. Tu amekutana mwanamke na mwanaume katika ardhi ya Mingoyo. Wewe nimeshakwambia kwamba wewe ni mtoto mdogo sana na hauwezi kututisha sisi wawili. Sio sisi wawili tu. Ardhi yenu hii ya Miole na ya Mingoyo hamwezi kusimama siku moja eti mkaja mkasimama kidete mkasema kwamba nyie ni ardhi. Hii ni takataka kama takataka zingine. Sasa labda nikwambie una machaguo mawili. Hayo mawili. Kutusikiliza sisi au kuendelea kuwa na ubishi wako uje kuteketea wewe pamoja na hicho kijiji chako. Na mtateketea. Ni kuchagua machaguo mawili.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Mariamu. Huyu zaidi ya shetani, huyu kichaa, ana roho mbaya, ameua sana huyu, kala nyama za watu wengi sana huyu. Hata mimi bila kujifanya mjinga kunyenyekea katika ardhi angekuwa shanitafuna nyama huyu. Huyu ni shenso mtu wa kunilembesha. Ngoja.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Ah, kibaya zaidi, imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Ah, uchawi ushirikina ndio yao ajenda.
Miole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi.
Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Uchawi, ushirikina ndio yao ajenda.
Miyole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi.
Usitamani cha mtu, tamani mwiko, kutamani cha mtu marufuku. Ai wewe. Kibaya zaidi imani za kishirikina zimewaja. Awe mtoto ama mkubwa, jua bara, wanaishi kwa vitisho. Uchawi, ushirikina ndio yao ajenda.
Miyole imekuwa ni ardhi inayohusudu uchawi. Ni ardhi ambayo haina hofu ya Mungu. Ni ardhi ambayo inaroga, inawanga, haimtii Mungu.